Yaani ninavyomuonea huruma huyu binti, laiti angejua.
Nenda kamjuze.
Ndio kamjuza sasa Mama Huruma. Ah, nenda.
Na huyu mama Huruma haswa. Yaani yeye yake anainama, ana shadadia ya wenziwe tu.
Basi jamani, taratibu hapa na huko nje. Karibu kabisa watatusikia.
Yaani utukae anakera huyu. Hivyo hujui tunavyofanya hivi tunafanya kwa faida ya nani?
Faida ya nani bibi we? Eh? Hivi nyinyi mnamfaidisha nani? Asiyewajua nyinyi nani? Mnafanya hili kwa ajili yenu. Sasa kwa taarifa yenu, mimi sipo kwenye hiyo hujuma yenu. Mpo?
Mdogo Tukae, usiseme hivyo. Wewe hujui tu Cholo yuko vibaya juu ya hili.
Wewe hebu achana naye kwanza. Huyu anajifanya yeye Cholo hamuhusu. Sawa, sisi wenye uchungu na Cholo wacha tumtetee.
Kawatuma
makubwa. Tukae kumtetea ndugu yako mpaka akutume.
Do. Hebu huyu mwache kama alivyo. Mako ajitafahamu huyu, ifaa zuri. Hebu nipotezee kwanza dada.
Haya. Mimi nawaangalia tu kivumbi kitakachowakuta. Hey, niko hapa yangu macho.
Na macho yenyewe yalivyokuwa makubwa kaka Kasimu Makaranga.
Ka ila dada. Yaani kwa kufua makaburi wewe. Haya Kasimu Makaranga naye yupo.
Yuko hayo aje hapa, yuko Temeke hapo. Kajenga gorofa wewe bibi wewe. Kwa biashara hii ya karanga.
Kuna watu walifungua nani hapa biashara za ubuyu. Wote kujikomoa, kujikomoa, ubuyu kageuka pombe.
Wewe kurupuka. Hivi kuna biashara unaifanya bila kuzindika? Kalala tu kovu unaenda kununua ubuyu mchezo. Ukapigwa ndani nje. Mchezo ya wanga nini? Mimi nakwambiaje Kasimu Makaranga? Kwa siku anauza kilo hizi mbili Temeke mpaka Magomeni.
Mbili. Da mkubwa.
Aiye.
Ewe yule mwanga. Skini macho hizo. Yaani wewe kilo 2 za karanga ndo kajenge nyumba. Subutu.
Ndio maana nasema siwa biashara lazima uizindike. Utachina wewe kwa ujeuri. Usikege ya wakubwa.
Huyu asikupe pressure mwamini.
Kwa unavyofunika pazia nisimuone, ndio na Mungu hawezi kumuona hivyo hivyo.
Sitaki hii hali kuumize, hilo tu.
Unahisi mimi naumizwa na ndoa ya Vene tu?
Hata kama sitaki nikuongezee maumivu.
Unahisi naitaka ndoa tena?
Mwamini, wewe bado mdogo mwanangu.
Kwa udogo huo sina. Na hata kuitamani ndoa kwa sasa hivi ni kujidanganya tu. Nani atakubali kuoa mtu tasa? Asiyoweza kuzaa.
Oh. Tafadhali. Tafadhali sana.